Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Yaani nisikilize kwanza. Ili swali sitaki lijirudie tena. Likijirudia tena nitakupromoshia mitusi ambayo hujawahi kuisikia ulimwengu huu.
Wa bro, elewa swali, wewe ni nani?
Kwa unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni mjomba wake Kamugisha.
Mjomba wake Kamugisha?
Unaniuliza swali au unataka nirudie tena?
Okay, sawa. Huyo Kamugisha ukimwona unamjua?
Hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu? Sasa ni swali gani la kuniuliza mimi? Yaani eti nikimwona Kamugisha na mjomba wangu nashindwa kumjua mimi.
Okay, sawa. Mimi ndo Kamugisha mwenyewe. Yaani usijifanye unajitoa akili, umesikia? Watu kama nyie sisi huwa tunaishi nao. Umenielewa bro? Mimi nakuheshimu, niheshimu pia. Umenielewa? Huyo mtu ambaye amekupangisha mimi nitadili naye. Mke wangu karibu ndani. Navamia mji kwa pupa, sio? Ah, shemeji. Sasa hivi.
Kamugisha. Salama za miaka tele.
Ah, namshukuru Mungu kwa kweli. Tumerudi salama.
Jamani, umependeza.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Vipi bwana mkubwa nimemkuta?
Yaani mimi mume wangu akiamka tu kahawa na yeye, yeye na kahawa, kutoka kahawa magazeti basi.
Simaanishi mumeo, na maanisha mwenye nyumba yangu.
Mwenye nyumba wako?
Brother aje.
Sasa Kamugisha, unamuulizia kakangu ndio unakuja hapa unasema unamuulizia bwana mkubwa.
Sasa unajua tena ndo baba mjengo yule.
Haki ya Mungu. Aya bwana.
Vipi yupo?
Yupo. Kaka.
Umemaliza kunisaminisha? Endelea tu kuniangalia, endelea kunikagua. Angalia urefu, angalia mapana. Ukishamaliza naomba unipe majibu. Na ukitaka nikuonyeshe sehemu zingine ambazo hazistahili kuonekana, nitakuonyesha.
Babu, samahani. Mimi kuna kitu nilikuwa naomba nijue. Kwani ni mjomba wake Kamugisha?
Ha! Ina maana wakati tunaongea pale mlangoni masikio ulikuwa umeweka pamba au?
Hapana, ndio maana nimeanza kusema samahani babu.
Nisikilize kitu kimoja nikwambie wewe binti. Unapojaribu kuuliza, jitahidi kuangalia na personality ya mtu unayeongea naye yukoje. Tambua unaongea na mtu mwenye chumba chake, sawa? Unanielewa?
Kaka.
Oh. Oh, ndugu yangu.
Brother.
I see.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Salama.
Kwema, salama utokako?
Salama, namshukuru Mungu.
Ah, ikawa kimya wewe bwana we.
Tupo, tunajua mapambano.
Marudi na vishavushavu lo. Umenoga.
Hapana, kawaida bwana mzee wangu.
Ndiyo.
Lakini samani, kuna jambo moja kidogo hapa linanichanganya na ni kuhusu kile chumba changu. Hivi unakumbuka yale makubaliano yangu mimi na wewe?
Hapo sasa umerudi pazuri.
Mimi kwanza na lawama zako. Tulivyokubaliana na wewe kwamba chumba kile utakuwa unaendelea kukilipia kodi wewe mwenyewe.
Ndio.
Na utaendelea kuishi wewe mwenyewe. Ukisafiri shughuli zako, ukirudi upo pale wewe mwenyewe. Cha kuniletea mimi mtu mwingine aje akae pale mjomba wako kwa nini? Yaani hiyo ni nje ya makubaliano yetu kabisa.
Mjomba gani mzee? Ndio yule jamaa ambaye nimemkuta ndani anajiita mjomba wangu, afu nakuja huku naona ananiambia mjomba wangu.
Si ni mjomba wako, alafu anakuja hapa tayari wewe mwenyewe hata upigi simu. Mtu anaingia tu chumbani, rika fungua kaingia, ningemuitia mwizi.
Labda tu nikwambie ukweli. Kitu usichokijua, Kamugisha mimi ni mjomba wangu. Na kiufupi nimempokea na nimemkaribisha hapa. Hiyo kukwambia oh, mimi ndio mwenye chumba ni mbwembwe tu. Wewe ukimwangalia yule na zile ndevu, anaweza kukaa geto kama hili? Sema anaweza kukaa geto kama hili? Mtu ameenda kuweka ndevu unaweza ukasema mzinga wa nyuki. Akamiliki geto kama hili. Sasa leo mimi nitajitahidi, kwa kuwa sitaki mjomba wangu aadhirike. Kwa leo nitawastiri, mtalala hapa, sawa? Na nitawapa mjimwage mwage kwenye kitanda hapo. Mtajua wenyewe cha kufanya. Ila mimi sintoweza kuwapisha humu ndani, nitalala hapa hapa kwenye kiti, sawa? Ila ukitaka kumpa wewe mpe tu. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Sijui umenielewa? Ina maana kama unataka kumpa wewe mpe mimi kabla sijafumba macho. Sijui unanielewa? Ili nione kamchezo kazima, nijue nakupa max ngapi au mjomba wangu nampa max ngapi. Inawezekana ikaonekana wewe uko alright, kumbe kitandani ni butu.
Mzee wangu, mimi najua sijawahi kukuvunjaga heshima na sipendagi maneno kuwa ni mengi sana. Lakini kitu kingine mzee wangu, yule jamaa mimi simjui. Umeona? Sawa, ungekuwa mstaarabu pia kwenye hilo, mimi ungenipigia simu kwamba kuna mgeni amekuja hapa nyumbani, unamjua, mnafahamiana. Ningekupa utaratibu kama huyo mtu unamjua au usimjui. Hivi leo hii mtu kaondoka na vitu vyangu, mimi nikirudi hapa vitu vyangu sijavikuta. Wewe unadhani tutaelewana kweli?
Mtu kaja kagonga, bwana vipi salama, habari saa hizi nzuri. Mimi nataka maka alikuwa na baba dua pale kwenye geti. Bwana vipi? Funguo wewe wa mdogo anaposafirigi huwa anaficha maitaa hii. Kwa hiyo wewe anaficha hapa, unajua unaingiza mkono kutafuta ufunguo. Huwa anautegeshaka kwa ndani kana kwa shughuli zake. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Baba mwenye nyumba ndio wewe, nikamwambia ndio mimi. Basi nipe ufunguo wa ziada ili niweze kuingia ndani, labda ufunguo kwa umeanguka hapa chini.
Mzee wangu wewe, mimi hili jambo kiufupi sijapenda. Yaani sijapenda kabisa. Na katika hili tumfuate yule bwana mkubwa adhihirishe kama mimi ni mjomba wake kweli.
Sawa twende.
Sawa.
Unataka kunipa kesi sio yangu. Kama umefeli huko ulikotoka uje unibazie mimi kwamba ndio nimekufeliisha au nini? Au hata huna kama hata sokoni.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji
Vipi tena, mbona nje hapa? Eh? Sinaongea na mbona umetoka ndani? Sasa mzee, unaona mambo gani anayofanya mshikaji wako huyu?
Chanzo ni wewe.
Kaka, haya ni mambo ya aibu bana. Mimi nimetoka huko, nimetoka kumchukua mke wangu, ujue ndio nimetoka kuoa. Na kuja hapa afu nakutana na mapicha picha haya.
Kamugisha, kama ulikuwa hujajipanga usingekuja kunichukua kwetu, ungeniacha tu kama nilivyo. Umenielewa? Unakuja hapo unaleta usiku kwenye nyumba ya familia na kukutana na wajomba zako, ndio mambo gani unaniletea haya?
Ah, mke wangu mimi naomba unisikize kwa makini. Umenielewa?
Wewe si umeniambia umepanga wewe peke yako.
Na hiki mke wangu, hiki ni chumba changu na yule mimi simjui.
Huyu mjomba wako katokea wapi?
Muongea na mwenzi.
Umjui na mtu kajitambulisha kwamba yeye ndio mjomba wake na kataja ile jina lako Kamugisha.
Mke wangu.
Yaani wewe unaleta ubabaifu bwana. Sasa Kamugisha mtu hawezi kutaja tu Kamugisha bwana.
Bwana mzee, mimi nakuheshimu. Yaani mimi nakuheshimu. Unaona si aibu hizi sasa.
Wewe bwana wewe.
Naomba unitoe hapa naungua najua.
Hebu njoo tumalize hili jambo bwana. Mimi nishachoka zangu bwana. Nimekuta nimestarehe zangu, nimepumzika miguu juu, nishakunywa chai yangu na viazi. Halo? Wewe bwana we. Hebu njoo bwana tulimalize hili jambo bwana. Mimi nimechoka mambo ya kesi.
Boss, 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 boss.
Niambie mzee Masimu.
Nacheka kibosi kiuturuki zaidi.
Sasa hapo simu zikita tatu unafanyaje? Unapokeaje?
Mimi ndo kijiko matelefoni, mtembezi, mtu wa fashion. Usiulize kuhusu simu.
Sasa hapo bwana, mambo yasiwe mengi, kuna utata hapa. Ulipokuja nikakuta pasa mlango ukaniambia kwamba bwana Kamugisha ambaye ndiye mjomba wako amesema uje hapa na kodi utairisi wewe kila kitu umepanga. Sasa tena mbona inakuja sintofahamu, huyu bwana naye kakurupuka huko, kumbe kaenda kaoa. Sasa mnaishije chumba kimoja, huyu ana mke na wewe hivyo ulivyo?
Kwani hapa tatizo ni nini?
Sasa huyu kaoa akaja na mke, na wewe unaniambia kwamba umepangia umeona Kamugisha kakuachia ukae humu uishi humu. Sasa huyu ndo amerudi, tunafanyaje?
Kwani mimi si nilisema Kamugisha ndo mjomba wangu?
Bwana mzee, mimi naomba tuingie kwenye point basi. Wewe unanijua mimi? Naongea na wewe, unanijua mimi? Mimi mjomba wako unanijua mimi?
Wewe unamfahamu Kamugisha? Ndio huyu, unamfahamu?
Sasa mimi ni mjomba wako? Mimi ni mjomba wako. Mwanangu nitakuzibua.
Kamugisha namjua mimi sio huyu.
Wewe unamfahamu Kamugisha yupi?
Mjomba wangu.
Ambaye ni yupi? Maana utufahamishe sisi tumjue.
Huyu naye anaitwa Kamugisha.
Oya bro.
Wewe usikiliza kwanza, ujue kwanza umeshafanya makosa kama unataka ujanja ujanja. Nitapiga simu sungusungu wakuchukue hapa. Na ndio wakikuchukua sungusungu sina msamaha. Mimi mwenyewe nitaanza na mikofi pia. Baada ya mikofi tunakupeleka polisi na utakaa ndani, utoki nje za kwa dhamana. Miezi mitatu minne.
Mimi labda niongee tu ukweli. Mimi bwana, mimi ni mpangaji kama wapangaji wengine tu.
Aliyekupangisha? Maana mimi ndio mwenye nyumba. Nani kakupangisha?
Wewe ndio mwenye nyumba?
Ndio.
Bwana mimi alinipangisha mwingine.
Nani?
Kuna jamaa mmoja hivi ana marasta, amechora pika utafikiri bi harusi.
Anavaa na hereni.
Yaani kiufupi ni mchizi wangu. Anapiga buti kubwa kama mimi. Ukimwona kama baharia fulani hivi.
Mambo yashakuwa kizungumkuti. Huyo ni Nagwa, ngoma Nagwa.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji.